Sababu tano ambazo hupelekea kitumbua cha mwanamke kukauka ghafla uteute wakati unapokuwa unamnyandua. Ni muhimu sana kutambua kwamba wakati wa kufanya faragha huwa inaweza ikatokea kitumbua cha mwanamke kikakauka ghafla uteute, lakini zipo sababu ambazo huwa zinapelekea kitumbua kuweza kukauka wakati unafanya faragha. Sababu ya kwanza ni kwamba mwanamke kuwa na uteute ambao ni mchache, yani mwanamke kitumbua chake kina uteute mdogo. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo inapelekea wakati unapokuwa unafanya faragha kitumbua kukauka uteute. Na pia sababu ya pili ni kwamba kufanyishwa staili ambazo lazima kitumbua kiweze kukauka kwa uteute, kwa sababu kuna staili ambazo mwanamke anapokuwa amezifanya ni staili ambazo huwa zinafanya uteute wa kitumbua kuweza kukauka ghafla. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya sababu ambayo inapelekea kitumbua kuweza kukauka kwa uteute. Na pia sababu ya tatu ni kwamba mwanaume kupampu kwa haraka haraka. Unajua mwanaume anapokuwa na pampu haraka haraka ni kwamba kuna kuwepo kunasababisha msuguano mkali. Kwa hiyo pia kutokana na ule msuguano mkali ni mojawapo ya sababu ambayo inaweza kapelekea kitumbua kikakauka uteute. Kwa hiyo ni mojawapo ya sababu. Na pia sababu ya nne ni kwamba mwanamke kutojua kwamba au kutojua namna ya kuweza kustahimili mwogo wa mwanaume, kwa sababu kuna baadhi ya wanaume ambao wana mwogo mkubwa. Kwa hiyo anapokuwa anaingiza kwenye kitumbua cha mwanamke inapelekea kuna kuwepo na msuguano au mchubuko, hali ambayo inaweza kapelekea ikawa ndo sababu ya uteute kuweza kuisha katika kitumbua cha mwanamke. Na pia sababu nyingine ni kwamba kuweka mate. Unajua mate pia ni mojawapo ya sababu ambayo inaweza kapelekea uteute kuweza kuisha, kwa sababu mate ni kilainishi, lakini ni kitu ambacho kinafanya uteute kuweza kuisha kwa haraka zaidi, kwa sababu utakuwa unachomeka au unapampu kwa haraka haraka, hali ambayo itapelekea uteute uweze kuisha kwa haraka zaidi kutokana na mate ambayo utakuwa umeyaweka katika mwogo wako wewe mwanaume au kuweka katika kitumbua cha mwanamke. Kwa hiyo pia hizi pia ni mojawapo ya sababu ambayo inapelekea kitumbua kuweza kukauka ghafla kwa uteute. Lakini kama unahitaji kuweza kutazama video za kufanya mapenzi au namna ya kuweza kuondoa nyege hata ukiwa peke yako kwa kutazama video za kufanya mapenzi, hakikisha unanicheki WhatsApp kwa namba 0713 72 87 36. Lakini kama upo nje Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utapata video pamoja na staili za kufanya mapenzi na utalipia shilingi 10,000 ili uweze kupata hizi video. Kama unahitaji ushauri pia utanicheki, nitakupa ushauri. Asante, naitwa Isaac Kanyankole.